Ndiyo, tumefika huko na imezidi. Sababu ya wewe kuwa hapa, uwe upande wangu tu. Maya anataka Malik aondoke humu ndani. Amanda akamwambia si uongee naye tu. Niongee naye nini? Nimeongea naye lakini anisikilizi yule. Maya hataki kabisa amani hapa. Anachokitaka ni kutumia vita tu ili kumuondoa Malik humu ndani. Maya leo amekuja anataka kuongea na Malik hapa. Akasema ili tuwe na amani, naomba wewe uondoke tu humu ndani. Mchizi akasema hataki amani. Anachokitaka ni shari na makelele mengi. Maya akasema kama usingenioa, mali zote zingekuwa zangu hizi. Ni haki yangu ya kuzaliwa yani. Malik akasema alipewa kama zawadi. Zawadi yako ni mimi kunioa wewe. Zawadi yangu mimi ni mali, sio wewe. Malik anajivunia kuinua kampuni ya Bamukwe na nini? Maana kuna kipindi ilitaka kufilisika hii kampuni baada ya mzee kusaini mikataba fulani hivi migumu. Maya akasema kuanzia sasa ataiendesha yeye hiyo kampuni. Malik akasema huwezi kuiendesha hiyo kampuni. Maya akasema kama hataki aibu basi akatoe vitu vyake kimya kimya ofisini. Basi bana, Maya akamletea taarifa Amanda kuwa amemfukuza kazi Malik. Amanda hakuamini kabisa hili, lakini Amanda akamwambia inawezekana pengine hii ndo njia ya wewe kujifunza kuhusu kuiendesha ile kampuni ili usimtegemee tena Malik. Maya akaungana mkono na Amanda. Malik kuna taarifa kaletewa na Tracy hapa, ila amemaliza Tracy anaondoka. Malik akaliona gauni la Tracy lijafungwa vizuri zipu, ikabidi amwite ili amsaidie kuifunga. Hilo likawa ni kosa kwa Malik, akafumwa na Maya hapa. Nimewaingilia eh? Kwa nini nikuelezee sana kwanza? Unafanya nini hapa? Nimekuja kuchukua urithi wangu. Maya akaanza kazi kwa kumfukuza kwanza Tracy. Malik akasema huyu ni mtu wetu muhimu sana wa masoko, anafanya kazi nzuri sana, naiona hiyo kazi hapa, hiyo ni nzuri sana, kazi nzuri sana hiyo. Maya akahisi pengine anakujaga hapa kufanya mapenzi tu ofisini, akamtimua Tracy hapa, mwisho akamtimua na Malik ofisini. Mwana akafungasha vilago vyake pale na nini, na yeye akawa amesepa isee. Maya akawa amekaa sasa ofisini, hajui afanye nini hapa, maana haelewi chochote kuhusu hii kampuni, anaendeshwa na hasira za mapenzi tu yani. Baada ya kazi, Maya akaja analalamika kwa Amanda kuwa amesalitiwa na Malik. Amanda akasema si mmeachana nyie? Tumepeana taraka ndio. Ndio wafanye kwenye ofisi ya baba yangu. Amanda akajua tu kuwa huyu bado anampenda Malik. Haiwezekani umwonee wivu ex wako bana hivi. Malik leo kaamka aoni vitu vyake hapa. Alitafuta kinoma yani bila mafanikio. Amanda akamwambia labda muulize Maya. Basi bana, Malik akaja moja kwa moja na hasira kwa Maya. Akamuulizia vitu vyake hapa. Maya yuko biza anaangalia vitu vyake tu. Unaniuliza swali gani la kijinga hivyo? Mimi ni msaidizi wako. Maya akamwangalia kwa dharau kinoma mchizi. Hebu jiangalie wewe. Unawezaje kutoka na kile kisichana ofisini? Kwa nini unajali? Sijali, sijali mimi. Utajua wewe mwenyewe na mambo yako. Unajidhalilisha tu. Kumbe Maya alichukua vitu vya Malik akavificha bafuni. Mapenzi haya yanaweza kukufanya ukawa kichaa yani. Leo madam anaanza kazi kwa mara ya kwanza. Aliagiza aonane na wafanyakazi wote wa hii kampuni, lakini bahati mbaya amefika amechelewa sana. Kwa hiyo watu wengine wakawa wameenda kufanya kazi mtaani. Maya akasema hiki kikao ni muhimu sana, kwa hiyo wafanyakazi wote wanatakiwa wawepo. Kwa hiyo akaomba kama vipi kipangiwe siku nyingine ili akutane na wafanyakazi wake wote. Ehe, nani anawakilisha masoko? Akaambiwa ni Tracy na ameondoka na mpango kazi mzima yani. Kwa hiyo tutaanza upya. Wakasema tukianza upya tutachelewa sana malengo yetu. Kila mtu akatoa maoni yake pale na nini. Maya akahisi anadharaulika hapa, akawafuta kazi wote. Kila aliyekuwa anaongea tu anafutwa kazi. Yaani huyu bosi ni kislani kinoma yani. Huku mchizi amekuwa mtu wa kula bata tu na muziki mwingi yani. Minyami inavutwa kinoma hapa. Maya stress za kazi zimeanza kumuingia sasa. Mara Maliki akapokea simu ya Mr. Uti hapa. Maliki akamwambia watafute wafanyakazi wote ambao wamefukuzwa, kwa hiyo atafanya nao kikao cha siri. Amanda ni mtu wa mitandaoni sana. Sasa kuna episode huwa anairekodi hapa inaitwa Enemy Lovers. Kifupi anawazungumzia Malik pamoja na Maya. Maya akamletea taarifa Amanda kuwa amefukuza kazi kila mtu ofisini, yote kwa sababu alikuwa anaongea sana. Amanda akawa anajiuliza, kwa kampuni ambayo imeanzisha bidhaa yake mpya hivi karibuni tu, inaweza vipi kufukuza wafanyakazi wake wote? Maya akamwomba Amanda kama vipi aongee na Malik ili awarudishe wafanyakazi ambao amewafukuza isipokuwa Tracy tu. Amanda akawa amegoma, hawezi kuongea na Malik hapa, la sivyo akaongea naye yeye mwenyewe. Akaendelea kushoot episode yake ya Enemy Lovers hapa. Mishale fulani vya usiku, Amanda akawa bize kuandaa mbinu mpya ya kuendesha kampuni hapa, hadi akapitiwa na usingizi yani. Alikuwa na koroma kinyama hapa. Malik akawa amemkuta amelala ajitambui hapa sebuleni. Mikoromo ilikuwa ni mingi mno. Malik akawaza mfanye nini huyu mtu na nini vitu kaizo mtu wangu. Malik leo anafanya kikao cha siri na wafanyakazi wa kampuni hapa, huku muda wa kwenda kazini umefika kwa Maya. Hakuwa na muda na Malik hapa. Mwana akaendelea kufanya kikao na wafanyakazi wake yani. Maya alipofika ofisini akakuta kikao cha online kimeisha, naye akakaa ili afanye kikao chake. Leo alikuwa na vibe kinoma yani. Akaproject kazi yake pale na nini, sikatokea video amelala na koroma hapa, kila akijaribu kuitoa haitoki. Akawa naona aibu tu hapa, akawa amechanganyikiwa mtu wangu, akatoka nduki yani, acha wafanyakazi wake wacheke. Kumbe mchizi ule usiku alimrekodi bana. Da, noma sana mtu wangu. Mwana leo akiwa amelala akaona nyoka kitandani, alipiga kelele kama mpumbavu hapa, akampita Amanda anakimbia. Amanda naye Unga mbio. Nyoka yuko wapi? Yupo kitandani. Ni nyoka kweli au? Una maana gani kuniuliza kama ni nyoka kweli? Ikabidi Amanda aende chumbani kuangalia kama ni nyoka kweli aisee. Alipomcheki kwa makini akagundua sio nyoka wa kweli, ni pambo tu hili. Amanda akawataka waache huu upuuzi ambao wanaofanya hapa, maana inaonekana wanafurahia hii hali. Maya leo akamwambia Amanda kuwa anataka hii hali iishe, hataki tena michezo iendelee. Amanda alikuwa anamtazama tu Maya, nitamuonyesha kuwa mimi ni mbaya kiasi gani, atajifunza huyu. Maliki pia hataki hii michezo iendelee. Ikabidi Amanda ampe wazo moja hivi Maliki. Maliki akawa amegoma kulifanya hilo wazo, lakini Amanda akamtaka muamini tu. Sasa hilo ni wazo gani ambalo wamepeana Amanda na Malik? Tutajua huko mbele mtu wangu. Mwisho Amanda akasema hii ni episodi yetu ya mwisho ya Enemy Lovers. Kapo yetu imeamua kumaliza ugomvi wake. Malik ndo akajua sasa kumbe hii podcast ilikuwa inazungumzia maisha yake yeye na Maya. Noma sana hii mtu wangu. Kama kawaida kila mmoja anajipikia kivyake hapa. Ugomvi ni mwingi mno hapa jikoni. Kifupi kapo imechangamka kinoma yani. Hakuna aliyekuwa anajiona mnyonge hapa, kila mmoja yuko moto yani. Maliki akawa amemaliza kupika supu yake, akaipakua vizuri pale na nini, kisha akatoka kidogo kwenda kupokea simu. Alipotoka tu Maya akamwekea dawa ya kuharisha Malik ili akome kabisa ise. Kumbe Malik naye huku amekuja kuweka dawa ya kuharisha kwenye juisi ya Maya. Kifupi hapa ngome itakuwa ni moja moja yani. Wakati wa msosi hapa kila mmoja moyoni anashangilia tu, anasubiri mwenzake kimkute kitu hapa. Mapenzi haya bana, noma sana mtu wangu. Maya alipotaka kunywa ile juisi, Malik akawa amemkataza, akamwondolea kabisa ile glasi, kisha akamletea glasi nyingine, yeye akarudi kuinywa ile supu. Mara Malik tumbo likaanza kumuuma vibaya. Maya anafurahia tu, kamuweza sasa huyo. Hali ya Malik ikazidi kuwa mbaya hapa. Maya akapata moyo wa huruma sasa. Ikabidi akamwangalia amepatwa na nini mchizi, maana yeye alimpa dawa ya kuharisha tu, sio dawa ya kumfanya awe hivi. Mchizi hali yake ni mbaya mno. Maya analia tu, haelewi hapa. Kumbe ile dawa alipewa na Amanda bana, akawa anamlaumu kinoma yani. Maya alipofika chumba cha daktari akaambiwa Malik ana tatizo la figo, kwa hiyo figo zake zote mbili zimefeli. Maya alipiga kunga kishenzi pale. Daktari akasema wanahitaji kumpandikizia figo mapema sana, la sivyo atampoteza hapa. Maya akasema anaweza kutoa figo yake kwa ajili ya Malik. Maya anajilaumu kinoma kwa kile ambacho alikifanya pale, huku anaomba msamaha tu kwa Malik. Maya anampenda kishenzi Malik yani, licha kupeana taraka, lakini walikuwa bado wanapendana hawa. Nesi akaja kumuita Maya hapa ili akaandaliwe kwa ajili ya kumtolea figo Malik. Maya akamwomba sana mchizi asiumalize mwendo mapema, yote kwa sababu anampenda yani, na hataki kabisa kumpoteza licha ya kuwa alikuwa anamchukia sana. Hivi ushawahi kuachana na mtu huku unampenda bado? Basi ni hii ya Maya pamoja na Malik. Malik akaamka bana. Maya akaja spidi kinoma hapa. Akasema nilikuwa naenda kukupa figo yangu kwa sababu nataka uishi. Hawa watu wanapendana sana bana. Maya akasema hawezi kuishi bila Malik na Malik pia akasema hawezi kuishi bila Maya, na wote wanapendana kishenzi yani. Kumbe mpango ambao Amanda alimpa Malik ni huu. Hata zile dawa ambazo Amanda alimpa Maya hazikuwa dawa bali ni maegesho tu. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Enemy Lovers. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuri TV. Usiache kusubscribe, comment pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.